Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ningetaka kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikitumai kwamba umeweza kuamka ukiwa salama na Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki na wiki mpya kwetu, siku mpya kwetu, ambapo ninaamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwetu. Basi kwa asubuhi ya leo pia ningetaka kukumbusha ya kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti, ambapo kuanzia hii siku hii wiki yote atakuwa akitubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninajua ya kwamba kila asubuhi utakuwa unabarikiwa na utakuwa unaanza siku yako kama imebarikiwa na kama umebarikiwa. Kwa asubuhi ya leo, karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Danieli, mlango ni wa 4 mstari ni wa 28 hadi huo wa 34, na tukapate kuomba. Mtakatifu Mungu uishiaye milele, mfalme wa falme, nainua jina lako nasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa hii nafasi ile ambayo umenibarikia kusimama na kunena ukuu wako sawasawa na mapenzi yako. Nikitubu dhambi na hatia machoni pako, unisamehe na unikubali na unitumie kama chombo nikanene sauti yako sawasawa na mapenzi yako. Tukipata kubarikiwa kwa pamoja kupitia neno lako, sitakuwa na budi kuendelea kusema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba. Amina. Neno la Mwenyezi Mungu kutoka hiki kitabu cha Danieli mlango wa 4 mstari ni huo wa 28 hadi huo wa 34. Naomba tukapate kusoma. Neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo na nguvu zangu, ili huwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lililopokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee Mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye mpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanyama, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulilowa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakua, zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za deke. Hili ni neno la Mwenyezi Mungu pale ambapo naomba tukapate kujifunza jinsi Nebukadneza alifunikwa na kiburi, jinsi Nebukadneza kiburi kilimjaa na baadaye hakupata mafanikio hadi wakati ambapo alimgeukia Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu mstari ambapo tumesoma mstari wa 28 ni neno la dhihirisha hitimisho pale ambapo Nebukadneza alikuwa na maono katika ndoto, Na haya maono yamepata kutimia mstari wa 28, pale ambapo alipata lile nyumba la kifahari na alilolipata mstari wa 30, mfalme akanena akasema, mji huo sio Babeli mkubwa, pale ambapo nimeujenga kwa uwezo wangu mwenyewe, pale ambapo nimeujenga kwa nguvu zangu mwenyewe. Na tafakari na naona maisha ile hali mfalme alikuwa akijisifu yeye mwenyewe, akijifika kifua na kujipa nguvu na uwezo na mamlaka na kumiliki uwezo, na akasema ameujenga ule mji kwa uwezo wake mwenyewe. Ingalikuwa alikuwa mfalme, ingalikuwa uwezo alikuwa nao, ingalikuwa utajiri alikuwa nao, alisaulika jambo moja la kuwa kunaye Mungu anaishi. Na alipojipiga kifua na kumiliki uwezo, neno lilimjia kutoka kwa Mungu. Mstari wa 31 neno lasema, hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni likisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako. Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, naomba tuendelee na kuangazia madhara ya kuwa na kiburi. Ameambiwa ufalme utamtoka, na baada ya ufalme kumtoka litakuwaje? Atafukuzwa mbali na atakuwa anaishi mle msituni kama mnyama, na atakuwa kilaji chake kitakuwa majani kama ng'ombe. Na zaidi ya hayo yote, ataishi mle kwa muda wa miaka 7. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tuangazie hayo mapigo ambayo Nebukadneza ameyapata kwa sababu ya kujipiga kifua. Na alipoenenda mle msituni, kunayo mambo yalifanyika katika mwili wake. Nywele zake zilikuwa na zikawa manyoya ya tai, na kucha zake zilikuwa kama za deke. Jinsi Mungu alivyokuwa amemuumba akiwa mwanadamu, mwanadamu anayependeza machoni pa Mungu, kutokana na kiburi, ile hali yake, maumbile yake ya mwanadamu amehinga mfano wa mnyama. Maana nywele zake zimekuwa, kucha zake zikanenepa kama za ndege, na ile hali yake ikawa ni hiyo tu ya maisha ya kichakani. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, tunaona jinsi Nebukadneza alijawa na kiburi. Na kwa hivyo tutawezaje kupigana na kiburi kisije kikatujaa? Maana iwapo kitatujaa tutaanguka na tutakuwa na mafanikio katika haya maisha. Maana siku mingi ni siku ambazo tunajawa na kiburi. Ilhali nimenenepa katika chio najawa na kiburi kama Nebukadneza. Ni jambo la muhimu nijihonji wakati kiburi kinanijaa. Nebukadneza kiburi kilimjaa polepole, hatua kwa hatua. Na ndio maana mstari wa 30 neno lasema, mfalme akanena akasema, mji huu alijipiga kifua. Kwa hivyo ni wakati wetu tujihonji na tujifikirie, tusije tukachukua nguvu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Alikosa kujua Mungu ni nani. Alikosa kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alikosa kutambua nguvu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mungu ni mwenye uwezo. Mungu ni wa milele. Na Mungu ndiye aliyetuumba sisi wanadamu. Jambo ambalo alifanya ni kutupa tu ujuzi na hekima Kwa ajili ya kuendelea kuyatimiza mambo ya humu duniani. Nebukadneza hakutambua nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hakutambua yeye ni kiumbe ambacho kiliumbwa na Mungu. Hakutambua mali yote ambayo anayo ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hakutambua wakati amejawa na kiburi kunayo matokeo ambaye si halisi. Na ndio maana neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mstari wa kwanza, mlango wa kwanza na mstari wa 51, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: amefanya nguvu kwa mkono wake, afanyaye nguvu kwa mkono wake amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Wanaojisifu kuna kutawanyiwa na Mungu. Wanaojisifu na kujipiga kifua hakuna kuendelea. Wanaojisifu katika mamlaka pasipo kuhusisha nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna kutawanyiwa na huyu Mungu. Kiburi kilimtoa sura ya mwanadamu, akawa kilaji chake ni majani, mwili wake ukalowa na maji kwa umande, nywele zake zikakua na kucha zake zikawa kama za deke. Haya yote yalitokana na kiburi. Lakini kuna jambo moja ambalo alilifanya ambalo ni la muhimu sana. Tukisoma mstari wa 34, hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni. Wakati fahamu ilimrejea, aliinua macho na kuelekea mbinguni, alijuta. Mpendwa mtazamaji wangu, kunayo nafasi ya kujuta na kuomba Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako na umrejee mara tena, na atakufanya kuwa kiumbe kipya. Alimheshimu Mungu, na alipomheshimu Mungu na kutambua ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, aliumbwa upya mara tena. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo latuhimiza tusije tukajawa na kiburi kama Nebukadneza, bali kuna wakati wa kujionji mara tena. Iwapo ulikuwa umeenenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, iwapo ulikuwa umejawa na kiburi, na kusihi mpendwa mtazamaji wangu, jionji tena kama Nebukadneza, naye Mungu ni mwingi wa rehema, atakurehemu, atakusameha na atakufanya kiumbe kipya mara tena. Wacha Mwenyezi Mungu akakututie nguvu na akawa pamoja nasi na akatuwezeshe katika haya maisha, na kiburi kisije kikatujaa, maana iwapo kitatujaa kiburi, hakika hatutapata mafanikio katika haya maisha. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Mungu wetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristu, mfalme wa wafalme, uishiaye milele na kutawala, asante kwa sauti yako asubuhi ya leo. Tumepata kuangazia jinsi Nebukadneza alipata kujawa na kiburi, na alipojawa na kiburi hakika hakupata mafanikio hadi wakati alipojihonji na kukufahamu kuwa wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu, na kukuheshimu wewe, na kuomba uendelee kutufunza zaidi jinsi unavyotaka tuenende, tusije tukajawa na kiburi, bali tukatambue mapenzi yako, tukatende sawia na mapenzi yako, siku kuenda ile ingine. Asante kwa ajili ya mpendwa mtazamaji, asubuhi njema, na muombea baraka zako, na kuomba mfalme ukabariki na ukamuongoze katika haya maisha, siku kuenda ile ingine akashuhudie nguvu zako. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Kiburi cha Nebukadneza. Ninajua ya kwamba ni neno ambalo Limeweza kukubariki na pia likaweza kukuonya ipasavyo. Tuangalie tusije tukawa na roho ya kiburi, maana kiburi ni kama ndio original sin. Yaani kiburi ilianza na shetani mwenyewe huko juu mbinguni. Aliweza kuwa na kiburi, akajiona ni kama amekuwa mkubwa sana. Usije ukawa na roho kama hiyo ambayo iliweza kumpata Nebukadneza. Hata kama umeweza kufikia wapi, hata kama umeinuliwa ukafikia wapi, kumbuka ya kwamba kuna Mungu ambaye amekuinua mpaka hapo. Usije ukajipiga kifua na kuanza kuona ni kama ni wewe umejifikisha hapo. Ona ya kwamba kuna Mungu ambaye amekuweka hapo, kuna Mungu ambaye ameweza kukufikisha pale ili ukaweze kukataa hiyo roho ya kiburi. Kwa sababu ya kiburi, Nebukadneza aliweza kujipata katika kichaka, aliweza kujipata akila kama wanyama. Tusije tukawa na roho kama hiyo. Ninakuuliza tu ukaweze kuendelea na kulitafakari hilo neno na ili Bwana akaweze pia na kuendelea na kutusaidia kupitia Roho wake Mtakatifu, tukaweze kufuatilia hilo neno ili likaweze kuwa ni la msaada kwetu. Kwa siku ya leo ninakutakia siku njema. Mungu akubariki, Mungu atembee pamoja nawe, na tupatane hapo jioni saa 3:30 kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.